Utafiti unaonyesha Wakenya sasa hutazama taarifa kuhusu corona kwa woga, kwani zimekuwa za kutisha kila siku. Kwa mfano, utafiti wa kampuni ya Infotrack unaonyesha asilimia 78 ya Wakenya wanasema taarifa za corona zinatisha na huleta msongo wa mawazo kila siku. Ni hali hiyo ambayo imefanya wengi wa Wakenya kutofuatilia taarifa hizo kwa kina wakati huu kama ilivyokuwa mwezi wa Aprili. Kulingana na Infotrack, asilimia 81 wa Kenya wanasema wamekumbwa na msongo wa mawazo kutokana na hali iliyopo sasa kiuchumi na hofu ya kuambukizwa corona. Msongo wa mawazo umeletwa na hali kwamba asilimia 67 ya Wakenya wanaofanya kazi za kibinafsi na walioajiriwa hawawezi tena kulipa kodi ya nyumba wala kulipia bili za maji na umeme nyumbani. Ni hali hiyo ambayo imefanya wengi wa Wakenya kutofuatilia taarifa hizo kwa kina wakati huu kama ilivyokuwa mwezi wa Aprili. Haya yametokana na hali kwamba asilimia 54 ya wale walioajiriwa wamekatwa mishahara yao. Sasa wengi wao hawawezi lipia tena mikopo ya benki na za simu. Hali halisi ndiyo hiyo ya Wakenya mwezi huu wa Juni.
COVID-19 has affected our lives, and particularly our mental health, in ways untold. For some, the public health actions we have taken, such as social distancing, have brought about anxiety and feelings of isolation.
La kutisha zaidi sasa ni kwamba hii leo idadi ya walioambukizwa kwa siku moja imeongezeka na kuwa watu 260 kutoka kwa watu 3651 waliopimwa. Hii leo hata hivyo, watu 21 wamepona na kuruhusiwa kuondoka hospitali. Wawili zaidi walifariki na kufikisha idadi ya vifo kuwa watu 123. Wizara ya Afya kwa mara ya kwanza imefanikiwa kuanzisha mpango wa utoaji matibabu nyumbani kwa wagonjwa wanaopatikana kuugua corona.
Is that you must be asymptomatic. You have tested positive, but you don't have any symptoms. Number three is that you don't have any existing comorbidity or any existing medical condition. And further, we have drilled down to ensure that you have suitable space, probably a well-ventilated room where you can be able to stay on your own, separate toilet and bathroom facilities. You must have a caregiver who can be able to check on you. You must have separate linen, separate utensils.
Kufikia hii leo wagonjwa 600 wameachiliwa kutoka hospitali mbalimbali ili kupokea matibabu nyumbani. Kati yao 338 walitoka hospitali ya Chuo Kikuu cha Kenyatta hapa jijini Nairobi na wengine 212 waliachiliwa kutoka hospitali kuu ya Mombasa. Hata hivyo, ili mgonjwa wa corona kuruhusiwa kupokea matibabu nyumbani kuna masharti. Kuna matumaini kwamba hospitali za humu nchini ambazo tayari zina wagonjwa wengi wa corona zitapata afueni, kwani tayari serikali imeanzisha mradi wa kuwapa matibabu nyumbani wagonjwa wa corona. Dennis Matara, K24, Weekendi.